Rose, umesema kwamba the last time ulipokuja hapa nchini Kenya ni kitambo. Umesema kwamba hujakuja Kenya kwa muda, na kitu kimoja ambacho watu wengi ambao wanajiuliza ni kuhusiana na huyu jamaa ambaye alikuwa ametamba sana kwenye mitandao.
I know madai yani.
Kulikuwa na madai kwamba ulionekana na jamaa ambaye anaitwa Abraham Mutai.
Yes.
Ijapokuwa Abraham Mutai mwenyewe alijitokeza na kuweza kutoa kauli yake akisema aliyosema kwamba hajakutana naye.
Hata kidogo.
Lakini mimi ningependa kufahamu kutoka kwako wewe mwenyewe kwanza, dada Rose Muhando, je, unamfahamu huyu Abraham Mutai? Inasemekana kwamba mlionekana kwenye hoteli, kwenye chumba cha hoteli pale maeneo ya Thika, na ni habari ambayo ilitamba sana, ilitrend sana.
Chumba cha hoteli. Yes.
Tunapenda leo hii utuambie, je, unamfahamu Abraham Mutai na ni kweli kwamba mlikuwa naye katika chumba cha hoteli pale Thika?
Nasema tena, sijawahi kuitia unajisi ardhi ya Kenya. Yuko Mungu aishie milele, na nasema hivi, nife leo huku Mungu akisikia na nchi yote ikisikia, sijawahi kuitia hiyo nchi unajisi, na asinitie unajisi kwa maneno yake. Na mwambie hivi, hilo asifikiri kwamba litanifanya nisifanye kazi ya Mungu. Yaani mimi nimepitia magumu, nadhani wote mnayaona. Wakenya wote mnajua magumu niliyopitia, na ninyi mmeshiriki kunisaidia na kusimama pamoja na mimi. Kwa hiyo hilo mimi alinishtui, atengeneze lingine kama anaweza.
Wa?
Ila akumbuke mkono wa Mungu hautamwacha salama.
We.
Moto.
Mkono wa Mungu hautamwacha salama. Amesema mwenyewe, mkono wa Mungu hautamwacha salama. Sijui una swali gani labda la kumuuliza Kadoto?
Sasa mimi ngalipenda kujua, maanake ni madai ambayo pia wakati mwingine yeye pia ameweza kuibua na kusema kuwa kuna watu kama ni vikundi ama ni mtu mmoja ambao huenda ndio wanaohusika katika kule kuweza kutengeza mambo, wanasema curate stories kumuhusu mambo mabaya kisha kuweza kusambaza hapa na pale. Sasa tungali, mimi ningependa kuja kutoka kwake Rose Muhando, hawa watu je, ni kina nani? Ama huyu mtu ni nani ambaye anakaa tu mahali na kuambia leo Rose, wacha niandike Rose leo alikuwa na tuvizi, ama Rose nimemuona sehemu fulani hivi na Kadoto akinywa pombe ama kitu kama kile.
Alikuwa na
Ni kina nani hawa? Watu gani ambao unawazungumzia Rose?
Jua humo kwenye muziki wa kwenye kazi yoyote iwe kazi yoyote iwe biashara au kazi yoyote muziki kama hivi, watu wa fitina pia hawakosekani, na shetani hujihudhurisha katikati ya wana wa Mungu.
Safi sana.
True.
Mimi ninachofahamu ni kwamba kuna watu wapo kwenye industry muziki wa Injili kwa ajili ya faida zao wenyewe, kwa ajili ya kujenga majina yao na umaarufu wao. Hawapo kwa ajili ya kujenga ufalme wa mbingu na kuzisimamisha sifa za Yesu kwenye madhabahu iliyo hai.
Shosho. Nasikia shosho kuna roho chafu.
Wako hapo kwenye muziki wa Injili kwa sababu kuna kitu wanapata. Sasa wanadhani kwamba kuinuka kwangu mimi kuna waharibia wao maeneo fulani, aidha soko au nini. Unaona vitu kama hivi, sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo mimi ni mvumilivu sana, sio huyu tu anaongea hivyo. Nimekutana na vitu vingi sana kwenye mitandao, ila mimi nimekuwa mtu mkimya, sipendi kujibujibu tuhuma za ovyo kwa sababu najiheshimu. Na hata hili tu ukweli, kwa sababu wewe uliyenihoji hivi ninakufahamu vizuri, ni mtu una hekima na heshima zako, ndio maana ninaongea, lakini nilikuwa tu nimenyamaza, nimeona lakini nimenyamaza. Ni roho chafu na ni roho mbaya, na shetani pia na wafuasi wake wanaingia humo kwenye kazi ya Mungu, wanatengeneza fitina ili kuharibu, lakini mimi kwangu wanakosea. Biblia inasema yeye alianzisha kazi ndani yangu, yani Kristo Yesu, ndiyo atakwenda kuimaliza. Hakuna mtu mwingine atakwenda kuitimiliza wala kuiharibu. Sichoki na nawashukuru kwa sababu nimejua kwamba vita yangu iko kwa wapi kwa sasa. Kwa hiyo sioni shida kwamba napigana vita na nani, sioni shida kwa sababu wakati mwingine unatafuta adui yako ni nani, lakini ukiwa unajiuliza, Mungu anakuonyesha kabisa vita yako inatokea upande huu, vita yako inatokea upande huu, vita yako inatokea upande huu. Lakini mimi naomba niwaambie tu kwamba yani habari ya kunyamaza hapa haipo, habari ya kushindwa haipo. Kama nimepitia yale yote ambayo wewe mwenyewe Tuva ukiwa shahidi na watu wote, iwe wa Kenya, wa Tanzania, dunia nzima ilikuwa shahidi ya yale niliyopitia, na Mungu bado amenisimamisha, ameniinua. Sembuse hili, mwambieni akajipange upya.
We,
We, shahidi, shahidi.
moto kweli. Hey.
Moto kweli. Ameona mengi jamani.
Ameona mengi sana kweli, amepitia mengi kweli.
Ameyapitia mengi. Wengi walijua, najua miaka miwili mitatu iliyopita hivi. Kila mtu wanasema kwa kimombo, everybody had written, a majority written off Rose Muhando.
Oh. Walisema ameisha.
Ameisha, ndio hivyo, yani ndio hivyo basi.
Watu wakasema Rose Muhando mambo yake ndio kwisha.
She's done.
But she came back, alirudi na kishindo kikubwa sana.
Lakini kikubwa kabisa.
Na amekamata watu.
Kile kibao na kina pale Size 8, kina nani, yani vibao vizuri vizuri, amekamata watu kwa kweli. Na ana huduma. You remember the event you hosted the other time pale katika hoteli moja hapa Nairobi?
Yeah, yes. Kempinski.
Yes. Amazing. Anabariki kweli.
Yaani anajua kuimba, anajua kuhubiri. So kuna watu ambao wanaweka wazi kwamba kuna watu ambao hawamtakii mema.
Wengine wanasema kuwa mti mwenye matunda kwa kama huwa hakosi kurushiwa mawe.
Wanampiga vita. Haruhusiwi. Sasa kuna hili suala lingine ambalo tunataka kufahamu kutoka kwako Rose Muhando kwamba unataka mume mzungu mwenye hela. Wewe ni mwanamuziki ambao unaimba Injili.
Sasa hapo kidogo
Eh? Hapo kwenye unataka mume mzungu mwenye hela.
kujitikisa.
Kwa nini sio Afrika? Hii inamaanisha kwamba Waafrika hawawezi.
Au vipi?
Eh?
Eh.
Tutarudi uweze kutuambia hilo. So stand by for that mtu wangu, tutakuwa tunarudi baadaye.